Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amefanya ziara fupi katika uwanja wa Amani Stadium ambao upo katika ukarabati. Mheshimiwa Makamo amefanya ziara hii ili kukagua na kujionea maendeleo ya ukarabati huo na aliambatana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha kwa uhai na salama, lakini pia kutupa nafasi ya kuweza kuja kufanya kazi hii ya kutembelea kuangalia maendeleo ya mradi wetu huu wa uwanja wa kisasa wa Amani. Ndugu wananchi na ndugu viongozi ambao tumehudhuria hapa, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru tena na kumpongeza Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yake makubwa ambayo sisi wasaidizi wake tumekuwa tukiendelea kuyasimamia na kumtia moyo kuona kwamba jambo hili ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Bahati njema sana nimepata nafasi ya kutembelea uwanja huu, lakini mmenitembeza kwenye maeneo mbalimbali na mimi nimejionea mwenyewe yale maeneo ambayo nilikuwa na hamu ya kuyaona, lakini pia nimeona mafanikio makubwa ambayo kwa kweli kazi hii inaendelea. Ni matumaini yangu kwamba kazi hii itamaliza kama ambavyo tumekubaliana, lakini itamaliza kwa kiwango kizuri zaidi kama vile vile ambavyo tunakubaliana. Namshukuru sana na naendelea kuwashukuru wakandarasi wetu, ndugu zetu ambao wanafanya kazi nzuri kwa kampuni hii ya Urkun. Kwa kweli wanajitahidi. Kila mmoja hakuamini kwamba ndani ya kipindi cha miezi 6 watamaliza uwanja huu, lakini wamepambana na kwa kweli wanaendelea kufanya kazi mchana na usiku kuona kwamba wanakamilisha ile kazi. Na sisi tuwaahidi tutaendelea kuwapa mashirikiano kama serikali, lakini na wananchi wote wa Zanzibar na hasa wa mkoa wa Mjini na hasa wa wilaya ya Mjini ambayo eneo hili ndio liko hapa. Lakini nimshukuru pia mshauri elekezi wetu ndugu zetu wa ZBA kwa kweli kwa kuendelea kushauri vizuri na kusimamia vyema siku hadi siku na kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Siku chache zijazo tutakuwa na sherehe kubwa ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya kutimiza miaka 60, na ahadi ya Mheshimiwa Rais ni kwamba sherehe hiyo ifanywe ndani ya uwanja mpya wa Amani. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa maadhimisho ya shughuli hii nimekuja, nimeangalia na nimeridhika, na sina mashaka kwamba shughuli hii tutaifanya hapa bila shida yoyote. Niwaombe wakandarasi wetu na wasaidizi wake wote waendelee kufanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa na uadilifu mkubwa, lakini na sote ambao tumepata fursa ya kufanya kazi hapa, basi tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, tukiamini kwamba kazi hii tunawafanyia Wazanzibari na Watanzania ambao sote tunajenga taifa letu imara. Kwa kweli, uwanja huu hautatumika kwa Watanzania peke yao. Uwanja huu utatumika kwa watu dunia nzima. Kila ambaye atakuwa na nafasi ya kutumia huu, akifuata utaratibu ataweza kutumia, kwa sababu tunaamini utakuwa ni mmoja kati ya viwanja bora vya kisasa duniani. Najua wengi waliona nitasema Afrika, lakini sikukosea, ni moja kati ya viwanja bora duniani. Kwa hiyo timu yoyote, wakati muda ukifika, tutawakaribisha waje wafuate utaratibu, na hoteli tutakuwa tumemaliza wakati huo, kwa hiyo hawatapata shida. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, stahiki Meya, lakini na viongozi nyote pamoja na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa kwa kuona kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezwa vizuri. Lakini niwashukuru sana Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa kweli wakati tunaanza mradi huu kila mtu aliona kwamba hautamalizika, lakini mliendelea kusimama imara, lakini kushauri serikali kila wakati na mnaendelea kututia moyo, na leo hadi leo hii naamini kila mmoja sasa ameona kwamba hili jambo linawezekana. Nikushukuru sana Katibu Mkuu kwa kusimamia utendaji huu pamoja na timu yako yote, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa mawazo na ushauri wake katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Ndugu zangu, Waandishi wa habari, niendelee kuwashukuru, maana walio wengi wamekuwa wakitutumia clip kuona kwamba uwanja huu wa Amani, wanatuuliza huu ndio upo Zanzibar, ni ule wa Zanzibar? Naambia ndio huu wa Zanzibar. Hii ni kazi yenu nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Hakikisheni mnaendelea kuzitangaza habari hizi na habari nyingine za maendeleo ndani ya Zanzibar, na hii ni juhudi kubwa ya Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maono makubwa mazuri na yenye manufaa kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, lakini aendelee kusimamia maendeleo na maslahi ya taifa letu. Wajibu wetu sisi ni kumsaidia na kumshauri vyema, lakini kuhakikisha kwamba tunayatimiza yale maono yake kwa kuwajibika na kujitolea na ushirikiano pamoja na umoja wetu.
Uwanja huu unatarajia kuchukua watu 16,000 pindi utakapokamilika, na itakuwa ni moja ya fursa kubwa ya kuzidi kuinua sekta ya michezo hapa visiwani Zanzibar. Na tunatarajia ligi ya Kombe la Mapinduzi Cup itafanyika katika kiwanja hiki katika kuelekea sherehe za Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.